Uhali gani mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Mafie Online TV, ni imani yangu kuwa umevushwa mwaka 2024 na kuingia mwaka 2025 salama. Mwanzoni kabisa mwa mwaka 2025 ni mwaka wa maandalizi ya kila sekta, nikimaanisha pilikapilika za hapa na pale kwa lengo la kuyafikia maisha bora. Na leo hii nimekuandalia makala fupi ya zao la kitunguu maji ambacho hutumika kama kiungo cha vyakula mbalimbali, lakini pia hutumika kama kutengeneza kachumbari, lakini pia hutumika kama dawa ya kuondoa homa. Na hapa utaona namna ya kuandaa zao hilo, kuanzia namna ya kuandaa mbegu, miche na mbolea, lakini pia mavuno, uhifadhi na soko lake. Na hapa tunaangalia eneo la heka moja, maandalizi yake, kiasi cha mbegu na gharama zake hadi kukamilika, lakini kiasi cha mavuno na soko lake. Kwa heka moja, gharama kamili kuanza maandalizi hadi mavuno hugharimu kiasi cha shilingi milioni 3 za Kitanzania, ambapo ni sawa na dola 1250 za Kimarekani, lakini mavuno yake huanzia gunia 60 hadi 100, na gharama ya juu kabisa kwa gunia moja ni shilingi 400,000, huku gharama ya mdororo wa bei ikiwa ni kiasi cha shilingi 80,000 kwa gunia moja, sawa na dola 34 za Kimarekani. Wakati mwingine gunia hilo hilo linaweza kuuzwa kwa shilingi 200,000, sawa na dola 84 za Kimarekani. Na msikilizaji na mfuatiliaji wa makala hii, ukipiga gunia moja ambalo tunalichukulia kwa bei ya mdororo ya shilingi 80,000 ni kiasi cha shilingi milioni 8 sawa na dola za Kimarekani 3,000. Hapa tunaye mkulima kutoka jijini Dodoma, na mkulima huyu amekuwa akilima zao la kitunguu maji kwa muda mrefu. Jina lake ni Jumanne Mkilya. Hapa ataeleza zaidi kuhusiana na zao la kitunguu maji.
Kilimo cha kitunguu, kwanza kabisa inatakiwa uandae mbegu yako. Na mbegu inayotakiwa kupanda kwa heka moja inatakiwa uwe na kilo 8 za mbegu ya kitunguu. Baada ya kupata mbegu kilo 8, hatua inayofuata ni kutafuta shamba. Na shamba unatakiwa kulipata upate shamba ambalo aidha umechimba kisima, unatumia kisima kumwagilia, au pili utafute mto unapopita karibu na mto. Lakini pamoja na kuwa unatafuta karibu na mto, uangalie shamba ambalo linakuwa liko level, lisiwe limeinama sana upande mmoja, kwa sababu litakusumbua kutengeneza jeruba kwa ajili ya kumwagilia. Ukishapata shamba lako, unatenga kipande kidogo pembeni ambacho unaseti kwa ajili ya kumwaga mbegu. Hakikisha kipande hicho unachoseti kwa ajili ya kumwaga mbegu kiwe ni kipande kizuri ambacho hakina mawe mawe. Ndio tunatumia kwenye kumwaga mbegu. Unatifua tifua, kisha unaseti, unachora vistari, unakuja kumwaga mbegu yako. Baada ya kumwaga mbegu, mbegu inachukua siku 21 mpaka siku 30 kukomaa na kuihamishia shambani. Baada ya kuipeleka shambani miche yako, kupandikiza shambani miche hiyo, ukimaliza tu kupandikiza shamba lako, unatakiwa uweke mbolea ya kupandia. Ukiweka mbolea ya kupandia, kifupi kwenye kilimo cha kitunguu mbolea tunaweka kwa awamu tatu. Mbolea ya kupandia, baada ya siku 14 unaweka mbolea ya kukuzia, baada ya siku 45 unaweka mbolea ya kuzalishia, ambapo tayari kitunguu chako kinakuwa kinaenda kuiva. Na hali kadhalika hatua za kupiga dawa, dawa tunapiga kila wiki. Kila wiki tuna utaratibu wa kupiga dawa kwa sababu kitunguu hakitibiwi bali kinakingwa. Kwa hiyo ili kuepuka tiba na kinga mapema. Kila baada ya wiki unapiga dawa, kila baada ya wiki unapiga dawa. Haijalishi kuna wadudu au hakuna wadudu, ila unapiga dawa. Na dawa ziko aina nne ambazo zinachanganywa kwenye bomba moja, zinaenda kwenye kitunguu chako kupulizwa. Kila baada ya wiki unapuliza dawa. Hizo dawa unazopuliza kila baada ya wiki, unapuliza dawa kwa muda wa wiki tatu, kwa muda wa miezi 3 toka kupandikiza kitunguu chako. Hapo kitunguu chako kitakuwa salama na kitatoka chote kikubwa, hautokuwa na chenga nyingi. Uzalishaji kitunguu kutoka kupanda shambani Mpaka kuvuna kinachukua siku 75 mpaka 90, inategemeana na wewe huduma zako utakapozipeleka shambani. Kwa hiyo ni siku 75 hadi 90. Mavuno yake ni kuanzia gunia 75 mpaka 100. Na bajeti ya kitunguu inaanza na milioni 3 hadi milioni 3.5. Hapo una uhakika wa kuvuna gunia 75 hadi 100. Kilimo Maisha Yetu.
Namna ya kutunza kitunguu maji au namna ya kuhifadhi katika maghala. Uhifadhi wake ni katika maghala yaliyojengwa kwa kuacha nafasi ya hewa kupita ili kufanya vitunguu hivyo visiote, ambapo kwa ghala zuri linaweza kuhifadhi hadi miezi 6 tangu kuvunwa kwa vitunguu. Na kuhifadhi kwa kawaida sehemu isiyokuwa na hewa nzuri, vitunguu hivi hudumu kwa mwezi mmoja kabla ya kuanza kuota, ambapo ndio tunasema vimeharibika. Zao hili linaweza kulimwa ukanda wote kasoro sehemu zenye udongo wa kichanga, lakini udongo wa tifutifu, mfinyanzi kote unaweza kulima kitunguu maji, ila maji ni nguzo na malisho makubwa ya ulimaji wa zao hili, mbolea na dawa ya kuulia magugu na visumbufu vya kitunguu. Mfano mzuri mikoa inayolima vitunguu kwa wingi ni Singida, Dodoma na kwa mkoa wa Arusha, eneo maarufu kwa zao hili ni Karatu, Mang'ola, Engosengiu, Ngare na Nyuki na maeneo mbalimbali. Kwa soko la kitunguu kwa hapa Tanzania, soko kubwa lipo Singida, lakini kwa kanda ya kaskazini kwa maana ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, soko kubwa linapatikana Kenya. Ni matumaini yangu umefurahia na kujifunza juu ya kilimo cha vitunguu maji. Endelea kufuatilia Mafie Online TV kwa elimu, habari na burudani zaidi.